Nipo tayari kwa ajili ya Rama. Unasema kwa ujasiri kabisa. Delila mkubwa wewe. Nikikwambia utoe ujauzito utatoa? Ha? Shenzi mkubwa wewe. Delila. Tena Delila uliyelaaniwa wewe. Ni sisi Simulizi na ACKOSTORY. Bado tuko na wewe ndugu msikilizaji popote pale ulipo. Lakini kinachotuunganisha sisi na wewe ni huyu mtoto wa 2000 anayeitwa Maria. Maria bado ana mengi ya kutueleza. Usikose kufuatilia kisa hiki. Karibu. Maria anasema ile siku tulisoma mbele ya mamake na Rama. Tulisoma. Tukamaliza kusoma, lakini yale masomo yalikuwa tu ni ya uongo na kweli. Sikuwa pale, nilikuwa nimevurugwa isivyokuwa kawaida. Na kama tu labda angeingia ndani na kuanza kupika vyakula vya hapa na pale, ningemtapikia Rama mbele yake. Baada ya kumaliza kusoma nikaaga na kuondoka kwenye yale mazingira. Lakini ukweli sikuenda mbali. Nilienda mahali nikabana. Niliogopa kurudi nyumbani, mama angeweza kunishtukia. Kule kutapika kulikuwa sio kwa kawaida. Na nikaogopa, niliogopa tu, niliogopa kila kitu. Na nilikuwa nataka nimwambie Rama, huenda angekuwa msaada, angezungumza chochote kitu. Sisi tulikuwa tunapendana, ni lazima tungetafuta tu njia mbadala pale kulisolve lile swala. Basi nikabana, nikimsubiri mamake na Rama aingie ndani na mimi nirudi pale. Nilitaka nimfundishe somo huyo muhenga. Nilitaka tu nimfundishe somo. Nimwambie kwamba kombe halifunikwi na mwanaharamu anapita. Mwanaharamu mwenyewe ndo mie sasa. Ni lazima nipite. Basi nilimvizia mpaka pale alipoingia ndani. Nikakimbia haraka nikaenda kugonga kwenye mlango wa Rama. Rama hakujua ni nani anayegonga kwa wakati ule. Akafungua mlango, nikapita mpaka ndani. Nikapenya huyo chumbani. Akafunga mlango. We Maria, umenimisi kiasi hicho? Kwani ungenipa taarifa kama unarudi ingekuwaje? Eh? Ona, mama ameshashtukia mchezo wako unajua. Alafu leo umekuja ni bila hata kuniambia. Kwa nini Maria? Aliongea mengi sana ile siku. Aliongea na kunigombeza na kuniambia vitu vya hapa na pale. Lakini mimi nikaanza kulia. Unalilia nini? Una tatizo? Niliongea tu, yani nilikuwa siongei kwanza. Nilikuwa nina kilio kisichokuwa cha kawaida. Kwi kwi, ninalia tu. Maria, niambie, kuna tatizo lolote? Nipo kukusikiliza. Aliongea Rama, lakini nilikuwa tayari nimeshakabwa, yani kuna kitu kinanikaba, siwezi hata kuongea. Akajaribu kunibembeleza, lakini haikuwezekana kwa wakati ule. Akaniuliza, au mama amekufukuza nyumbani? Akajaribu kuhisi, lakini haikuwa hivyo. Mara ghafla nikaanza kuhisi kichefuchefu pale pale mbele ya Rama. Nikaacha kulia. Ghafla nikashika mkono wangu kwenye mdomo. Nini Maria? Niambie shida nini? Mbona sikuelewi wewe? Nikaachia mdomo wangu pale pale nikaanza kutapika ndani. Maria, unaumwa? Pole sana. Kwa nini hauniambii lakini? Una shida gani? Eh? Maria aliendelea kunihoji, lakini nilikuwa sina cha kumweleza. Maji yalishazidi unga kama nilivyosema. Nilikuwa sina cha kumwambia kwa kweli. Rama, mimi najihisi ni mjamzito. Ndio. Nilivyotumaliza kuzungumza ile sentensi ni kama nilikuwa nimejichoma sindano kwenye kidonda, nikaendelea kulia. Rama alinitizama macho yakiwa yamemtoka sana. Hofu ilikuwa imeingia ndani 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 zaidi. Anahisi kuganda, kupigwa baridi lisilokuwa la kawaida. Unasema nini Maria? Ujauzito? Ha? Rama aliniachia bega alilokuwa amenishika na kuangalia pembeni. Ujauzito? Ha? Ujauzito? Maria, una uhakika na unachokisema? Umepima? Hapana, nahisi tu. Utahisi vipi kitu kikubwa kama hicho? Maria, tafadhali achana na hicho unachokiwaza. Huwezi kuwa mjamzito. Haiwezekani Maria, haiwezekani. Rama, najihisi hivyo. Sitamani kurudi hata nyumbani. Nahisi mama yangu ataligundua hili. Natapika kila mara.
Yaani na hapa Mungu tu ameninusuru mimi. Ningetapika mbele ya mamako, sijui hata ingekuwaje. Hapana Maria. Kwa hiyo unataka kusema nini? Hautarudi nyumbani kwenu leo? Mama akijua ataniua. Nitakaa hapa siku zote hizo. Nisubiri hapa nakuja Maria. Rama aliniambia hivyo na kutoka pale ndani akaondoka kwa muda mrefu kidogo. Nilibaki mwenyewe. Usiku ulikuwa umeshaanza kuwa mnene tayari. Sikujua Rama ameelekea wapi kwa wakati ule, lakini baada ya muda kupita akarudi pale ndani na kuingia. Alishika kipimo cha mimba mkononi mwake. Umenunua? Nikamuuliza. Ndiyo. Naomba upime tujiridhishe. Yaani tujue, tuweke mambo bayana. Huenda hata tu una homa za hapa na pale unasema una mimba. Hebu tupime. Tukajaribu kupima. Tulipima. Baada ya muda nikamwona Rama ameshika kichwa kwa yale majibu aliyoyaona kwenye kile kipimo. Nikapiga kelele. Yaani alikuwa haelewi afanye nini. Rama, naomba usiende popote babangu. Nakuhitaji sana, nakuomba. Usichanganyikiwe kwa kiasi hicho, nakuomba tafadhali. Tulia babangu, tulia. Nililia huku nikimtizama Rama aliyeonyesha kuchanganyikiwa kabisa. Miaka 30, miaka 30. Yaani yalikuwa ni maneno yaliyokuwa yanatoka kwenye kinywa chake. Alichokuwa anakiwaza ni miaka 30. Hivyo tu. Hapana Rama, hapana. Haitakuwa hivyo. Usifikirie hivyo Rama, na kuomba usifanye hivyo. Sijui nilipatwa na nini. Nilijikuta tu mimi ndio jasiri sasa. Yaani mimi ndo nimekuwa jasiri. Nitafanya nini sasa? Rama mwenyewe niliyemtegemea ataongea kitu chochote ameshachanganyikiwa. Rama aliendelea kushika kile kipimo. Ghafla mama yake aliingia pale ndani. Nahisi walisikia zile kelele nilizozipiga pale ndani. Mama yake alipoingia, Rama aligeuka huku akiwa ameshika kile kipimo. Hakuwa na ujanja tena zaidi ya kumtizama mama yake huku akiwa anaonekana amevurugwa, amevurugwa kabisa. Mama yake akatazama na kumtizama Rama. Kisha akanitizama mimi. Ninyi watoto, mmefanya nini? Rama, ni nini hiki? Huyu binti ni mjamzito? Rama bila majibu alishika kichwa na kujitupa kitandani. Umeisha mwanangu. Umeharibu maisha yako kwa mwanamke kama huyu? Kweli? Ona. Ona huyu mwanamke jinsi alivyo. Yaani unawezaje mwanangu? Nilisha kuonya nikakuonya tena na tena. Mama wa Rama aliamua kuchukua kile kipimo na kuondoka. Baada ya kuona mama yake ameshaondoka, nikamshika Rama kwa nguvu. Nilikuwa na hofu sana. Rama, mama yako ameenda wapi? Mbona ameondoka bila kusema chochote zaidi? Anamaanisha nini sasa? Rama, mimi naogopa sasa. Kila kitu kipo wazi, hakuna siri tena. Tunafanyaje? Hakuna namna Maria. Inabidi tu kutoa huu ujauzito. Bila hivyo miaka 30. Yaani mimi nitakaa miaka 30 bila wewe. Maisha ya gerezani namaanisha. Na hata kama hutajifungua basi huyo mtoto utabaki naye, utamlea mwenyewe. Hapana Rama. Naogopa kufanya kitu kama hicho. Pia naogopa kukupoteza. Siwezi kufanya vyote. Najisikia kuchanganyikiwa. Siwezi kutoa mimba, siwezi kukupoteza na wewe. Unataka nini sasa? Nikafungwe? Niambie, hutaki kutoa mimba, unataka nikafungwe, si ndio? Sitaki ufungwe Rama, lakini tutafanya nini ili tuwe salama? Miezi michache tu, yani mwanafunzi mwenzetu alifariki kwa kitendo kama hicho. Na mimi unionei huruma? Ramadhani. Unataka nife? Ile siku nilijikuta hata natamka jina lake lote. Tushazoea kubebishana vitu vya hapa na pale, lakini leo yalikuwa yanatoka maneno mazito. Ramadhani, niliita jina lote, sikujali.
Lakini haya yote yalitokana na maumivu tuliyokuwa tunayahisi pale ndani. Kila mtu alikuwa amechanganyikiwa kwa namna yake. Tukakaa pale kwa muda mrefu bila majibu yoyote. Tulikuwa tumekaa tuongeleshani, tumenyamaza, kila mtu anatafakari kwa namna yake. Mwisho nikamwambia Rama, mimi sina cha kupoteza kwa sasa. Kama utaweza basi tuondoke twende mbali, tukaishi tu huko peke yetu. Rama alinitazama, lakini nilipotaka kunijibu mama yake aliingia pale ndani. Tulishtuka baada ya kuona baba yake Rama yupo pale ndani. Oh. Nilitetemeka na kujivuta kitandani. Nikajua wazi huu ndio mwisho wangu. Wewe binti, una uhakika huu ujauzito ni wa mwanangu? Ndiyo, ni ujauzito wangu, alinijibia Rama. Swali lilikuwa kwangu lakini alinijibia. Sijakuuliza wewe. Nimekuuliza wewe binti. Wewe ni mtoto mdogo sana Rama. Hauwezi kuelewa hiki tunachokiuliza kwa huyu binti. Kaa kimya. Nilibaki nikitetemeka tu. Nikasema ndio, ni ujauzito wa Rama. Mbona una hofu hivyo? Unajua ulichokifanya? Hapana, sijafanya kitu. Ina maana mlikuwa pamoja kwa miezi sasa? Ndiyo mama. Baba yake na Rama alimtizama mtoto wake. Kweli? Umekuwa kijana wangu. Umekaa huku nje kumbe unafanya mambo yako. Tena unafanya vile unavyojisikia, si ndio? Sawa. Subiri kitakachokukuta sasa. Mimi sina msaada wowote na wewe. Alisema vile na kuondoka. Mama yake alijikuta anaingiwa na hofu kwa uchungu kwa ajili ya mtoto wake. Aliendelea kubaki pale na sisi. Miaka 30. Oh, sio mchezo. Umeona? Umeona baba yako alivyokasirika Rama? Umefanya nini hiki? Na kwa nini ufanye hivi? Umeshindwa kusubiri? Eh? Ona, leo sijui ndo unaenda kuambia nini wazazi wa huyu binti. Unawaambiaje? Kwamba utamuoa au utakubali kufungwa? Au ni nini utakachoenda kukieleza pale? Mama, nisamee sana. Tuliishi bila kutarajia hili, lakini limetokea. Sielewi hata tunafanyaje. Unataka kusemaje? Nipo tayari kwa lolote kwa ajili ya Rama mama. Niliamua kuingilia kati. Nipo tayari kwa ajili ya Rama. Unasema kwa ujasiri kabisa. Delila mkubwa wewe. Nikikwambia utoe ujauzito utatoa? Ha? Shenzi mkubwa wewe. Delila. Tena Delila uliyelaaniwa wewe. Rama baada ya kuona yale maneno aliamua tu kutoka nje. Hakutaka kujibu chochote. Baada ya muda alirudi. Nahisi alienda kujipanga. Yale maneno hayakuwa ya kawaida, yalikuwa ni maneno mazito kidogo. Akamwambia mama yake, "Mama, Maria hastahili haya matusi yote unayomtukana. Mimi ndio mwenye makosa yote. Nimekosea. Hata yeye pia nimemkosea. Maria ni nguzo muhimu sana kwangu. Hata kwa familia yake pia, naelewa. Lakini baada ya hayo yote mama, mimi ndiyo mwenye makosa. Kweli, kweli umechanganyikiwa mtoto wangu. Hiki kisichana kimekuteka, tena kimekuteka vibaya sana. Kinaamua mpaka kibebe ujauzito, si ndio? Tena usipoangalia utaenda jela na mimba hiyo sio yako Rama. Mimi nakwambia, mimi ni mama yako. Haka kabinti kameenda kuzunguka zunguka huko kamekuletea mimba wewe hapa. Mama, nina uhakika na kila kitu, wala sijachanganyikiwa. Na tumepanga kuondoka kwenda mbali ili kujiepusha na haya yanayoweza kunikuta. We mtoto wewe, koma. Unataka kwenda wapi? Mama, unataka nikae nifungwe? Vipi serikali ikijua kwamba mimi ndo nimefanya hiki kitendo? Ikaja kunichukua hapa. Mtoto wako nitafungwa pingu, nitaenda gerezani kwa kesi ambayo siwezi kujitetea. Nani atamlea mtoto wangu?
Ni nani atahudumia kwa wakati wote huo nitakao kuwa gerezani? Tena tu sio kuwa gerezani, miaka 30. Sipo tayari kwa hilo. Usinitarajie tena mama. Yaani nimkute mwanangu ameshazeeka. Miaka 30. Kwa hiyo nitamkuta na miaka mingapi? Nilishuhudia mama yake na Rama akikosa kauli mbele ya mtoto wake. Alishindwa. Alikosa neno zuri la kumwambia. Angesema nini sasa? Usiku ule hatukulala kabisa mimi na Rama. Tukaambiwa tusiseme chochote kwanza. Kila kitu kitapangwa chini yao. Basi ilipofika asubuhi mimi nikamwaga Rama na kuelekea nyumbani mara moja. Rama hakutaka, lakini nikamwambia sijafanya kosa. Sijafanya kosa kupelekea wazazi wangu kufahamu. Mimi naenda tu nyumbani mara moja ili nisilete taharuki zaidi. Rama alikubali na kuniamini, lakini alinisisitiza sana kuwa makini huko ninakoenda, maana kosa kidogo tu litapelekea kila kitu kuvurugika. Nikachukua hatua kurudi nyumbani kwetu, nikijua wazi kuwa jana sikuaga kama naenda kwa rafiki yangu. Nikasema nitamueleza mama na atanielewa tu. Basi nikafika nyumbani kwetu, nikapata wasaa mzuri wa mimi kujiandaa na nikalala chumbani kwangu. Muda kidogo mama aliingia pale chumbani. Maria mwanangu. Abe mama. Hapana mama. Kuna mambo yaliingiliana jana. Ndio maana yametokea haya yote. Ningekuwa na simu ningekutaarifu. Ndio maana sikukupa taarifa, lakini nimerudi. Sisi wazazi wako tunaishi kwa hofu sana hapa nyumbani. Hatujui hata huko kwa rafiki zako unakoendaga ni wapi. Kama likikupata tatizo sisi tutajua vipi? Maria, inabidi wewe unatoa taarifa mwanangu. Hapana, leo ni mara ya mwisho, sitaenda tena huko bila kukuaga mama. Shida sio mimi, ni baba yako. Amesema kuanzia leo hakuna kutoka humu ndani. Na shule nitaenda vipi? Shuleni sawa, lakini utaenda kufanya tu hizo homework zako, ukimaliza utarudi kulala. Utalala nyumbani, haijalishi itakuwa ni saa ngapi. Hakuruhusu tena kwenda kulala huko kwa rafiki zako. Nikakubali yale maneno ya mama aliyoyasema ili mambo yasiwe mengi kidogo. Baada ya kusema vile akaondoka. Ilikuwa tu ni kama bahati kwangu, maana baada ya mama kuondoka nikaanza kutapika isivyokuwa kawaida. Ilikuwa ni bahati. Kwa ninavyomjua mama yangu, kama angeona kile kitendo basi angenipeleka hospitali. Hali ingeanza kuwa ngumu. Mambo yangeanza kubadilikia pale pale. Yaani ukisikia one mistake, one girl, ingetokea tu muda ule ule pale. Basi maisha yaliendelea. Hali ikaanza kuwa ngumu kwangu pale ndani. Ukifika wakati wa kula namwambia mama kuwa nina homework naifanyia chumbani kwangu, kwa hiyo hata kula na kula chumbani. Akaniletea chakula chumbani kwangu, lakini kulikuwa na chakula kingine kwenye sahani. Mama, hicho chakula ni chakula cha nani? Nilimuuliza kwa haraka sana. Ni chakula changu, nimekuja tule wote leo. Nataka nipige story na mtoto wangu hata kidogo tu. Si ndio Maria? Leo nataka niongee na wewe. Ndio maana unaona kuna sahani mbili hapa. Basi ningefanya nini? Japo nilijikuta nimeshikwa na hasira. Nikamwambia aondoke pale ndani, siwezi kusoma nikiwa napiga story. Siwezi. Kitendo kile kilimshangaza sana mama. Tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda kufanya naye homework, lakini leo nimegoma kabisa, yani sitaki anisogelee, sitaki. Hakutaka kufanya mambo yawe makubwa kwa sababu hakuelewa hali yangu niliyokuwa nayo. Alijaribu tu kunielewa, akachukua sahani yake na kuondoka pale ndani. Roho iliniuma sana. Sikuweza kula hata kile chakula alichoniletea. Sikuwahi kumfokea mama yangu tangu kuzaliwa, wala kusema neno lolote kwa ukali kwake tangu kuzaliwa kwangu. Lakini ile siku ningefanya nini? Ilibidi tu nijitetee. Ilibidi nijitetee. Vipi kama ningetapika mbele yake? Mambo yangeharibika. Basi ilipofika kesho yake asubuhi nikawa sijisikii kabisa kwenda shuleni.
Sikuwa naumwa, lakini hali yangu iliniambia nisiende shuleni. Nisikae karibu na mtu yoyote yule. Niwe tu nipo nipo tu yani. Sikuelewa kama saikolojia yangu ilikuwa inaharibika taratibu. Nikaendelea kulala bila kujali kama nitaulizwa. Nikajikausha kimya tu kama sielewi jambo lolote. Baada ya muda mrefu kupita, mama akagundua kuwa sikuwa nimeenda shule. Akaingia chumbani kwangu na kukuta nikiwa nimelala. Maria, mbona hujaenda shuleni leo? Una shida gani mwanangu? Sina shida yote mama. Nenda tukaendelea na shughuli zako. Wewe, una shida gani Maria? Mbona kila kitu unakuwa mkali mkali tu? Na kuuliza kitu kidogo unanijibu kwa shari. Shida nini? Umekuwaje? Sikutaka kuelewa hata kile alichokisema. Zaidi nilivuta shuka na kulala. Utaongea na baba yako baadaye. Utamwambia kwa nini haujaenda shuleni. Mama aliongea hivyo na kuondoka, wala hata sikujali. Kila wakati huwa najutia baada ya kitendo kufanyika, lakini nikiwa nafanya huwa naona kawaida kabisa. Ndio ilikuwa inanikuta pale. Yaani namfokea mama, ninaona kawaida, lakini kisha ondoka ndio nagundua kwamba oh Mungu wangu, kwa nini nimefanya hivi? Nikajisemea huu ndio wakati wa kuondoka nyumbani. Hali yangu sio nzuri hata kidogo. Naweza nikaharibu wakati wowote ule. Yaani kuanzia sasa naweza nikaharibu. Vipi kama baba akija kuniongelesha na nikamjibu nyodo? Lakini nikajiuliza, naenda wapi? Rama simtaki tena. Nilianza kumchukia taratibu. Yeye ndiye aliyesababisha haya yote mimi kunipata. Sikutaka tena hata kumuona. Sikutaka. Sasa nitaenda wapi ambapo nitakuwa salama? Ha? Ndipo nilipoamua kuchukua baadhi ya nguo zangu na kwenda getoni kwa rafiki yangu. Wao walikuwa wanaishi wawili na mimi nikaongezeka watatu pale. Wale walikuwa ni marafiki zangu, lakini hatukuiva sana. Stori zao zilikuwa za tofauti na stori nilizozipenda. Kwa hiyo hawakunishirikisha sana kwenye mambo yao. Maria, kwa nini leo haukuja shuleni? Tumefanya mtihani wa chemistry. Mwalimu amesema ambao hawajafanya wamfuate. Niliwaangalia tu na kuwaacha. Sikutaka hata nisikie mambo yao. Nilikuwa sijisikii, yani sijisikii maisha. Basi kila mmoja akawa na time zake. Hakukuwa na ushirikiano wowote. Nikajiuliza, sasa nitaishi vipi kama maisha yenyewe ndo haya? Kule kwa Rama siwezi kuishi. Mama yake na Rama hanipendi hata kidogo. Ila acha tu nikae hapa hapa. Tutabanana hivi hivi hata kama hapatoshi. Nikajipa moyo na kuendelea kuishi pale ndani. Siku iliyofuata nikaenda shuleni kuonana na mwalimu wa chemistry. Nikamwambia kuwa sikufanya mtihani wake, nilikuwa naumwa sana. Yule mwalimu akaniangalia kwa macho makali sana. Nimekutana na mamako njiani pindi nakuja shuleni. Ameniambia umebadilika sana. Hata nyumbani hutaki kabisa kukaa siku hizi. Unakaa tu kwa rafiki zako. Labda uniambie, shida nini Maria? Shida ni nini? Mbona unamsumbua mama? Nikaona hapa yameshakuwa mambo mengine sasa. Kizaazaa kingine kimeshainuka katikati yangu. Hawa walimu nao wameshaanza kunipanda kichwani tayari. Sikumjibu. Nikaamua kuendelea kuwa kimya kusubiri jibu la mwalimu kama ataniambia nifanye mtihani au la. Ongea, ukishamaliza utanipa jibu langu ninalolisubiri hapa. Hauna jibu? Ameniambia kuwa unasema unaenda kusoma. Ehe, ngoja nikupe huu mtihani. Kama utafeli basi najua utakuwa hauendi kusoma. Utakuwa una mambo yako mengine ambayo unaenda kuyafanya huko. Nikajiona wazi naenda kufeli ule mtihani. Nilifikiri kwamba atanipa muda wa mimi kujiandaa zaidi kwa ajili ya mtihani wake, kumbe ndo anajiandaa kunipa mtihani wa kunishtukiza. Alo. Nayo mambo yalikuwa ameshachachamaa muda ule. Wala sikutaka kusubiri pale. Nikaenda darasani, nikaenda darasa ambalo Rama alikuwepo humo ndani. Baada ya Rama kuniona akatabasamu na kuniita, Maria, njoo, niko hapa. Nikasogea taratibu na kufika pale alipokuwa amekaa. Nilikuwa nawaza kama utafika shuleni leo au hautafika. Niambie, unaendeleaje? Sikutaka kusubiri kuchelewa kujibu. Naendelea vizuri, lakini mwalimu Mbegu ametaka kunipa mtihani. Mimi sijasoma hata kidogo. Sielewi. Sio kwamba hujasoma, sema haupo tayari kufanya huo mtihani. Hapana Rama. Isitoshe mama amemwambia mwalimu kuwa mimi huwaga ninatoka kwenda kujisomea.
Natokaga nyumbani kwenda kujisomea. Na mwalimu Mbegu amesemaje? Ananipa huo mtihani. Kama nitafeli basi itakuwa wazi kuwa mimi huwaga siendi kusoma. Naendaga kwa ajili ya mambo yangu. Itabidi nirudi nyumbani ili nisiwe natoka tena. Lakini nikikaa nyumbani mama atagundua kuwa mimi ni mjamzito wa Rama. Sielewi nifanye nini. Usijali Maria. Yaani usijali. Sikia, kuna mpango na usuka na mama yangu. Kama utatiki basi kila kitu kitakuwa sawa. Jitahidi tu watu wasijue. Unasikia? Jitahidi. Na hili la mtihani itakuwaje Rama? Sema hata unaumwa hilo usifanye. Sasa tutawezaje? Yale maneno ya Rama yalikuwa mazuri kwangu, lakini tayari nilishamchukia yule mwalimu wa chemistry. Simtaki tena. Ashakuwa jau tayari na yeye. Sikutaka hata kumuona machoni mwangu. Yaani mimi ilikuwa ni ukinikosea tu kitu kidogo, ushaingia kwenye mfumo wangu tayari. Ukiniuliza umeshaingia tayari. Bila kutafuta ushauri wowote nikaamua kurudi geto. Kule ambako nakaa na rafiki zangu, lakini wao walikuwa shuleni bado. Nilitoka muda ambao haukuwa rasmi kurudi nyumbani. Nikakaa mwenyewe bila kupika, bila kufanya chochote. Zaidi niliwaza sana kuhusu mustakabali mzima wa maisha yangu. Niliona mipango ya Rama itachelewa. Nimesubiri, nimechoka. Sasa nitawezaje na huo ujauzito? Ndio kwanza una mwezi, lakini nilihisi ni miezi 6 tayari. Baada ya muda wale rafiki zangu warudi kutoka shuleni. Maria, upo huku? Mwalimu Mbegu amekutafuta sana. Sijui utamwambia nini mkionana. Atakupiga isivyokuwa kawaida. Yaani atakupiga kama ngoma. Achaneni naye, hana maamuzi yoyote kwenye maisha yangu. Yalikuwa ni majibu ya kushangaza sana kwa rafiki zangu. Yaani mimi leo najiamini na kusema mwalimu hawezi kuniamulia chochote. Yaani namudu kwa maneno mengine. Walihisi nimebadilika. Mbaya zaidi wakakuta kitandani nimenunua maudongo, maembe mabichi, lakini kwa sababu ya tabia zetu wasichana hawakushangaa sana. Watu siku za hivi karibuni wamekuwa wanakula maudongo tu bila sababu za msingi. Wanakula tu. Muda ukazidi kwenda na njaa ikaanza kuniuma. Nilitamani kumwambia Rama aje pale anichukue tukale, lakini nilijua wazi kuwa lazima atakuwa ameenda kucheza mpira. Kesho yake ilikuwa ni fainali pale shuleni. Hakukuwa na masomo kabisa. Ilikuwa ni michezo tu. Wale marafiki zangu waliniuliza, timu ya Rama imeingia fainali? Nikamwambia ndio. Basi wakaonekana kushabikia sana kwamba kesho tutaenda kumshabikia yule kaka. Anacheza sana mpira, yani yuko vizuri. Baada ya kusema vile nilihisi wivu mkubwa. Oh, kumbe yani ndo hivi eh? Tena usikute hata wanamkumbatiaga hawa kwa sababu wanajua kucheza mpira. Sawa, tutakutana huko huko uwanjani. Nilihisi kuwa na wivu na yale maongezi ya mpira yakaishia pale pale. Sikutaka tena kuendelea. Niliwaacha wakipiga stori zao na mimi nikaondoka. Lakini walishangaa sana. Ni kwa nini baada ya kumtaja Rama nilibadilika ghafla? Ha? Wakahisi kitu lakini hawakusema chochote. Wangesema nini sasa? Waniulize waone. Nilikuwa na kisirani kisichokuwa cha kawaida. Muda wa kula ulipofika waliniita. Nilitamani kusema sitakula, lakini njaa ilikuwa inaniuma sana. Ilikuwa ni tangu asubuhi sijagusa chochote zaidi ya yale maudongo tu na maembe mabichi. Maisha yalianza kuniforce kufanya vitu bila kutizama hali yangu. Taratibu nikatoka na kwenda kupata chakula cha jioni pamoja nao. Kufika tu pale nikakuta dagaa na madude mengine, sijui yalikuwa manini hata sikuelewa. Mungu wangu, wamepika nini hao? Mbona kama wanakula sumu? Nikashika mdomo wangu mbio na kwenda nje. Wakatoka haraka kunifuata. Maria, una shida gani? Unaumwa? Sikuwajibu chochote. Nikaingia ndani haraka na kulala. Nikaona wazi hawa watu wataenda kujua kuwa mimi nina shida gani. Bora nilale nisile tu. Wakanibembeleza, lakini sikutaka kula kabisa. Waliniacha niendelee kulala. Hawakujua kama mimi sikuwa nimekula ile siku. Kwa hiyo hawakuona njaa yangu wala hawakujali chochote kuhusu mimi. Lakini nitafanyaje? Unajua kuna muda inakuwa ni ngumu, mtu hawezi kukuelewa. Hawezi kukuelewa unataka nini kwenye maisha yake. Pale nilitapika tu maembe mabichi. Wakanitizama, wakaniacha tu niendelee kulala. Lakini Nilikuwa nayapenda sana kwa kipindi kile, maembe mabichi vilikuwa ndo vitu vyangu. Usiku ulikuwa mgumu sana kwangu, njaa ilikuwa inanisumbua, maisha yakawa magumu kwangu. Nikaona wazi kuwa ninaenda hata kufariki. Sasa niende nikatafute chakula usiku ule. Nikaamka na kunyanyuka, nikatoka kwenda kuangalia chakula. Maria, unaenda wapi muda huu? Njaa inakuuma. Acha nikupikie. Kumbe mmoja wetu hakuwa amelala. Hapana, naenda chooni tu. Nikajikausha kana kwamba siumwi njaa. Nikatoka pale ndani na kwenda chooni. Nikakaa huko kwa muda mrefu sana. Nilikaa muda mchache baadaye yule aliyekuwa ameamka akaja kule chooni. Hayo yote yalikuwa ni baada ya kuona kwamba nimekaa muda mrefu sana chooni. Maria, Maria, una shida gani? Nikamwambia, mbona unanifuatilia? Yaani huyu kila nikipiga hatua yuko hapa. Mbona ana kiherehere sana na mimi? Nilitoka kule chooni nikamwangalia tu. Nilikuwa nimeshakasirika tayari. Unakuja kufanya nini huku chooni? Niache nirudi, usiniulize. Au kwa nini haujanisubiri huko huko ndani ndio uniulize huko huko ndani kwamba una shida gani, umekaa muda mrefu mpaka uje huku chooni, binti? Sijui aliondoka vipi. Lakini niliendelea kukaa kule chooni. Machozi yalianza kunitoka. Maana nilimfokea mwisho nikaanza kujutia ni kwa nini nimemfokea yule dada. Tena nimemuuliza bila kujali hata nipo kwake. Maisha yalianza kubadilika. Hali ikawa sio ile ya zamani tena. Nikatoka kule chooni na kwenda kulala moja kwa moja, lakini sikulala usingizi. Asubuhi ilipofika nikaamka na kupika chai. Sikunywa na wenzangu kwa uoga kwamba watajua mimi nina nini. Baada ya kunywa chai nikajihisi kupata nguvu nyingine ya ziada, lakini wale rafiki zangu wakaamua kunifuata pale kitandani. Maria, tunaomba kuzungumza na wewe. Kwani una shida gani? Mbona hatukuelewi humu ndani? Muda wote umejitenga, huli na sisi. Mara kama unaumwa, kama una shida au una mimba. Nilishtuka sana baada ya kuulizwa vile. Yule aliyeniuliza hakuwa muoga kama mwenzake. Mwenzake alikuwa mpole, ukimwambia kitu anakusikiliza. Lakini huyu mwingine alikuwa sio muoga kuzungumza kitu chochote. Nilijikuta napoa. Nikakubali kuwa nitashirikiana nao kwenye kila kitu, lakini mimi sio mjamzito. Basi wakaniambia twende wote tukanywe chai. Mungu wangu, si watanigundua hawa? Nilijisemea kimoyomoyo na kuomba Mungu anisaidie, Mungu aingilie kati. Nikaenda mpaka kwenye sebule yao ndogo iliyokuwepo pale ndani, maana walipanga chumba kimoja na sebule. Nilipofika pale wakaniwekea chai, lakini nikawaambia wapunguze. Ilikuwa kama chai ya mtoto hivi, yani nilitaka chai kidogo tu. Nikawaambia kuwa mimi sipendi chai sana, sipendi, nitakunywa tu hii kidogo. Kulikuwa na mihogo, lakini kitu pekee walichoharibu pale mezani kulikuwa na mayai. Nilikuwa siyapendi hata kuyasikia, nilikuwa sitaki. Nikaanza kula ile mihogo taratibu, lakini sijui ilikuwa mmoja wao alianza kula yale mayai. Ile harufu tu ikanichanganya pale pale, ilinivuruga pale pale. Nikachanganyikiwa, nikashika mdomo wangu kama ilivyo kawaida. Kitu cha kwanza, mdomo na mkono vinashirikiana sana tu. Nikashika. Vipi ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu unazidi kupata burudani iliyo nzuri kabisa. Maria amefika kwenye stage ambayo hata mimi siwezi kumtetea. Ana kiburi cha uzima, ana jeuri, ana kila kitu. Sasa tutafanya nini jamani kumsaidia Maria? Hebu tusaidiane hapo. Ndo kwanza anaenda kutapika sasa mbele ya rafiki zake. Vipi akigundua kwamba ana mimba? Si mnajua jamani hamnaga siri eh? Wakienda kumtangaza shuleni itakuwaje? Huu uamuzi aliona ni bora ungemsaidia kwenda kuishi kwa marafiki zake, imekuwa janga lingine. Huenda angeishi na mama yake, angetafuta namna ya kufanya. Ndugu yetu Maria, mimi sina cha kumtetea. Basi nikuage na nikwambie kwamba huu ndo ilikuwa sehemu ya pili. Hii ndio ilikuwa sehemu ya pili.
Bado sehemu nyingine nyingi zinakuja zaidi. Usikose kufuatilia nini hatima ya Maria, mtoto huyo 2000, nini hatima yake. Bye bye.